Libarikiwe jina lako Mungu lililo kuu, na uwezo wako Baba wa ajabu, mamlaka yako Mungu yaliyo makuu sana. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu tunayekutukuza na kukuabudu Jehova. Unastahili kuabudiwa. Wewe ambao ukae juu ya makerubi, wewe ambao makerubi na maserafi wanainama mbele zako, wanakutukuza. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Unaposema ni Bwana wa majeshi, maana yake wewe ni Bwana wa vita, unayesimama pamoja na watu wako, unayepigana katika vizazi vyote kwa ukuu wako na uwezo wako, kwa mamlaka yako yaliyo makuu sana Kristo, na utukufu wako wa ajabu na uwezo wako wa pekee, uliupenda ulimwengu ukashuka, ukaacha ufalme wako, ukaacha enzi, ukaacha ukuu uliokuwa nao, ukashuka ukachukua mwili wa kibinadamu, ukadharauliwa, ukatukanwa, lakini haukujibu kitu. Ukiwa ni Mungu umesimama upande wa wanadamu. Laiti kama wanadamu angejua kwamba anayemtukana au anaongea naye ni mwana wa Mungu aliye hai, wasingefanya na wanayofanya. Lakini wewe Mungu hukuhesabu chochote Yesu Kristo, kwa sababu ulikubali kuchukua dhambi za wanadamu ili kwamba ujenge uhusiano mkubwa sisi na wewe Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu uliye mwema, rehema zako ni kuu sana Kristo. Hata sisi tuko hapa kukuabudu, tuko hapa kukuhimidi wewe ambaye kwa neema yako tu ulituteua, kwa neema yako tu ulituita. Kila mmoja alikuwa katika sehemu yake nzito ngumu, lakini Bwana ulituita na ukatugeuza na ukatuhamisha katika ulimwengu wa giza, ukatuleta katika ulimwengu wa nuru. Tukageuka tukaliacha giza, tukaja kwenye nuru yako Bwana. Na hivyo Mungu tukageuka kabisa kukufuata wewe, na ukatutakasa kwa damu yako na kwa neema yako na kwa utukufu wako. Na hivyo katika mkesha huu leo twalihimidi jina lako Bwana lililo kuu, twaliabudu jina lako lenye uwezo na mamlaka, jina lako ambalo ni kuu sana, jina lako ambalo rehema zako ni za milele, jina lako ambalo ukuu wako ni wa ajabu mno Bwana. Tunakubariki Jehova, tunakutukuza jemedari wa vita, Bwana wa mabwana, Jehova mwenye mamlaka. Mungu uwe pamoja nasi leo. Tumekuja kutukuza na kuhimidi Bwana. Kuna maneno ya Mungu ambayo ameandaa, yameandaliwa na watumishi wako Bwana mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe. Ninakushukuru Mungu kwa sababu mwema. Bariki mkesha huu Bwana, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Shangilia Bwana kwa makofi. Amen. Ningeomba tu kwamba na neno kidogo la ufunguzi ambalo nataka kusema na ninyi. Tusogee mbele wapendwa. Nadhani kama kuna kitu chako kiko mbele yako, hebu sogea mbele. Fanya hivyo na Mungu atakubariki. Na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Huu ni mkesha mkubwa ambao umeandaliwa na vijana. Sema amina. Hiyo sio sauti ya vijana. Sema amen. Sema amina. Bado sijasikia. Sema amina. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mwaka 2022. Unakumbuka vipi mwaka huu? Una malengo gani mwaka huu? Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mambo mawili ambayo nataka kusema. Unaweza kukaa kidogo, seme kidogo na wewe. Bwana asifiwe. Mimi si mhubiri, lakini mchungaji. Sema amina. Bwana wakaribisha wote kwenye mkesha huu, karibuni sana. Watu kutoka makanisa mbalimbali ambao wamefika mahali hapa, wachungaji, nawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Nategemea vijana mtachangamka, si ndio? Haleluya. Unajua mimi naukumbuka kitofauti mwaka huu 2022. Jambo la kwanza, naulize vijana, Yesu neno lake la kwanza baada ya kufufuka aliongea nini na wanafunzi wake wale 11?
Alisemaje? Nani ambie? Baada ya kufufuka alisema nini? Hii vijana lazima muone neno. Alisema nini? Nyosha mkono niambie. Ndio, naona pa mkono. Sema, alisemaje? Ngoja kuletee mic hapa. Alisemaje? Amani iwe kwenu. Mwingine alisemaje? Wow. Nataka mabinti wajibu hapa. Alisemaje? Ni vijana, hata wasomaje Biblia. Haleluya. Mimi nitawasaidia. Katika Mathayo 28 mstari ule wa kuanzia 17 anasema, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa mara ya kwanza baada ya kufufuka alikutana nao, aliwaambia enendeni ulimwenguni, enendeni. Bwana asifiwe. Je, una wazo la kwenda kuwaleta wengine kwa Yesu? Una wazo la kwenda kuwashuhudia wengine? Sikiza nikwambie, Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, kuna wakati aliwatuma wawili wawili. Namba 2 ni namba ya ushuhuda, ni namba ya mashahidi. Namba 2. Namba 1 inaleta Mungu mmoja. Namba 2 namba mashahidi. Namba 3 Utatu Mtakatifu. Namba 4 ni namba ya ulimwengu wote. Namba 5 ni namba ya neema. Namba 6 ni namba ya mapungufu kwa sababu haijafika 7. Namba 7 ni ukamilifu wa Mungu. Namba 8 tutamkumbuka yule ambaye ni Nuhu alipokuwa katika safina. Namba 9 tunajua ni karama na vipawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nikomea hapo kwa hapo kwa sasa. Kwa hii ni namba ushuhuda 2022. Inatuonyesha ushuhuda wa kupeleka habari njema kama vijana. Bwana asifiwe. Nikuulize swali jingine. Bwana asifiwe. Are you ready? Are you ready? Nakuuliza sasa. Je, neno la mwisho la Yesu aliposema na wanafunzi wake alisema nini? The last word. Who can tell me? Neno la mwisho Yesu aliposema na wanafunzi wake ilikuwa lini? Hey, vijana, uko hai uko hoi? Neno la mwisho ni lipi? Matendo 1 mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mstari wa 9, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Ilikuwa neno la mwisho. Tunaona anapofuka anawaambia nendeni kahubiri Injili.
La mwisho anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mwaka wa mashahidi, mwaka wa kuleta matunda, mwaka wa vipawa, mwaka wa kazi ya Mungu. Bwana amekaribia kurudi. Bwana asifiwe sana. Kwa vijana wahamasisha, tunapokutana mahali hapa tuwe na lengo ndani yetu pia kwa ajili ya kuwaleta wengine kwa Yesu, tuwe mashahidi. Unajua mashahidi kwa sehemu ngapi? La kwanza, neno mashahidi maana yake uwe tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Mashahidi kwa Kiingereza wanaita martyrs, people who die because of the gospel, watu wanaoifia Injili, mashahidi waliokufa kwa ajili ya Injili, lakini pia mashahidi wa kwenda kushuhudia kwa matendo yenu, kwa matendo yetu kwamba nimeokoka, na watu waone kitu cha mabadiliko ndani yako. Hiyo namba mbili. La tatu, waambie Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anatenda. Na nakwambia ukitoka ukienda, ishara na miujiza na maajabu zitafuatana na wewe. Bwana asifiwe sana. Tatizo la sasa, watu wanafuata miujiza, watu wanafuata ishara, baada ya ishara kufuatana nao. Na usipotoka ukaenda, haiwezi kuja ishara kufuatana na wewe, lakini utakapotoka, when you move, haleluya, na Bwana anaanza pale unapoondoka, pale unapoondoka, unapokwenda, na Bwana kwa pamoja na kuthibitisha neno lake kwamba yeye ndiye anayetenda, yeye ndiye mkombozi, yeye ndiye mwokozi, yu hai hata leo. Haleluya, yu hai hata sasa. Sema amina. Yu hai mpaka leo. Haleluya. Yesu ni yule yule jana na leo hata milele. Haleluya. Wewe ni Mungu haubadiliki, wewe ni Mungu. Simama basi, ungwana wanyonge, haubadiliki.